Soma kuhusu uwiano wa mguso. Kwa Kiingereza inajulikana kama tangent. Tangent. Haya. Katika hii uwiano kuna vitu kadhaa kwanza tunafaa kufafanua katika hii leseni, kwa hii leseni. Mguu kinyume. Kuna Y, kuna Z, kuna X. Hapa ni mguu mkabala, hapa kuna kiegana. Acha tutumie rangi tofauti ili tueleze kila kitu vizuri. Indaweka hivyo, itakuwa hii ni hiyo. Tuseme nataka kupata mguso ya X. Kwa Kiingereza utaona ikiandikwa hivi. Mguso ya X itakuwa ni, nitaipata aje? Nitaipata hivi, itakuwa ni mguu kinyume. Kinyume ya X. Hii upande ndio iko kinyume ya X. Hii ndio iko mkabala, iko karibu. Au tungesema karibu, lakini acha tutumie mkabala. Mkabala na X. Hii ndio iko kinyume na X. X iko hapa, upande iko hapo juu ya, na uwiano ni mguu mkabala. Ili na hizi ni mguu kinyume ni Y Z na X Z. Tuseme sasa tunataka kupata mguso X. Kwa hivyo mguso X kwa kikokotozi pia unatumia E, tan, tangent, tangent x, tan x. Mguu kinyume, pande huu mguu mkabala. Hii inamaanisha kitu kimoja, lakini nilikuwa nataka kila kitu iwe kwa Kiswahili pekee. Kwa sababu lugha yetu inaweza tumika kueleza kila kitu, ni vile tu watu waitumii, watu waioni hivyo. Tuseme kuna nataka kupata hii. Nataka kupata mguso Y. Itabadilika iwe aje? Mguu kinyume na Y. Hapa ni Y. Mguu kinyume itakuwa ni mguu mkabala, itakuwa ni kinyume na ile pembe, kinyume na hii pembe. Alafu kiegana itakuwa ni hapa. Kiegana, hypotenuse. Mguu kinyume, opposite leg. Mguu mkabala, adjacent leg. Mguso Y itakuwa ni mguu kinyume. Mguu kinyume na pembe Y. Ningesema hivyo kwa ile ya kwanza pia pembe X, mguu mkabala na pembe Y. Hapa itakuwa ni X Z, kwa sababu kutoka hapa mpaka hapa ndo mguu kinyume, alafu Y Z. Aya, kitu kingine cha kueleza, tutaongea kidogo kuhusu mguso, ile inajulikana kama tangent kwa Kiingereza, mguso kwa pembe tatu maalum. Mguso ya nyuzi 60 itakuwa ni nini? Kumbuka kuna hii huwa inakaa hivi, hii nyuzi 60. Hapa nyuzi 30. Vipimo vya hii zilikuwa aje? Tuseme hii ingekuwa ni moja. Kumbuka tukitaka kupata kiegana tulikuwa nafanya nini? Kwa hii pembe tatu maalum tulikuwa nazidisha na 2. Kiegana ilikuwa ni 2 zidisha mguu fupi. Kwa Kwa hivyo ilikuwa 1 zidisha 2, 2. Alafu ilikuwa ni nini mguu mkabala? Mguu refu. Mguu refu ilikuwa ni mguu fupi zidisha hii. Kwa hivyo mguu fupi ni 1, zidisha hii itakuwa ni sasa mguso ya 60 hii kwa Kiingereza itaandikwa hivi. Itakuwa ni mguu kinyume. Mguu kinyume na 60 itakuwa ni mguu kinyume. Kipimo cha mguu kinyume ni kipeua cha 3 juu ya mguu mkabala. Kipimo cha mguu mkabala ni 1. Tuseme nataka kupata mguso ya nyuzi 30. Nitaandika mguso ni mguso. Nitaandika mguu kinyume. 30 mguu kinyume na hii itakuwa ni 1. Mguu mkabala itakuwa ni kipewa cha 3. Sasa tufanye mifano. Tunaambiwa pata mguso X na mguso Y. Kuna hii ya kwanza 8, nini? X 10, Y 8 6 Z. Tutaandika mguso X iko sawa na mguu kinyume mguu mkabala. Kinyume na X ni 6, mkabala na X ni 8. Ni 0.75. Nadhani hiyo nitaisimamisha hapo. Acha nifanye kitu kimoja kwanza, kokotozi. Swali ni pata mguso X, sio pata X. Kwa hivyo hii ndio jibu. Haya. Ni kinyume. Acha tufanye iwe rahisi juu ya mkabala. Y iko hapa. Kinyume ni 8. Mkabala ni 6. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni 4 juu ya 3. Na zote yachekie hivyo. Mguso Y ni 4 juu ya 3. Lengo tu ni kujua hizi uwiano wa mguso. Acha tufanye mifano zingine. Kuna Z, kuna X, kuna Y, kuna 15, kuna 8, kuna 17. Mguso X ni kinyume. Kumbuka kinyume juu ya mkabala. Mkabala itakuwa ni kinyume ni 8. Mkabala 15. Sitaweka hii kwa inaitwaje? Sitaweka kwa desimali. Niite mguso ama ni mguso? Ama tuite mguso tuandike hivi. Kwa sababu hakuna hiyo si njia sanifu ya kuandika hii. Kwa hivyo mguso X itakuwa ni nini? Itakuwa ni 8 Juu ya 15. Mguso. Mguso y au ya itakuwa ni ya kinyume 15 juu ya mkabala itakuwa ni 8. Na hiyo ndio jibu. Tusonge mbele. Hapa kuna 10, 24 na 6. Kuna y, z, kuna x. Mguso x itakuwa ni kinyume juu ya mkabala. Kinyume ni kinyume ya x 10, mkabala ni 24. Haya, mguso x basi itakuwa ni, nitaandika 5 juu ya 12. Nitaacha ikiwa hivyo, sitaweka kwa desimali. Lakini huwa ni vizuri kwa kezi kwa desimali. Sana sana huwa zinatumika vizuri zikiwa kwa desimali. Unaweza andika 0.42 kama kwa desimali. Haya, hapa kuna mguso y kinyume juu ya mkabala. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni kinyume ya y ni 24. Mkabala ile iko karibu na y ni 10. Wa ushughuliki na kiegana ukiongea kuhusu mguso 10. Kwa hivyo unaweza acha ikiwa ni 12, 12 juu ya 5 au 2.4 vile unataka. Haya, sasa hapa tunaambiwa pata x. Na hapa lazima mtu awe na kikokotozi. Kikokotozi ambacho kiko na hizi vitu tan, sin, cosine. Pata x. Haya, kiambiwa pata x. Hapa wanasema ni 20. Hapa 10, hapa x. Tunafaa kutumia hii. Kumbuka hii ni mguso. Hii itakuwa ni zingo. Kwa Kiswahili hii itakuwa ni zingo kamilifu. Kwa hivyo mguso, haya, mguso ya 20. Kumbuka sasa hapa tuko na pembe. Nyuzi 20 itatupa x. X ni upande kinyume, ni mguu kinyume, na mguu mkabala ni 10. Kwa hivyo sasa unafaa kutumia kikokotozi. Kwa kikokotozi utaandika, utabonyeza tangent alafu weke hivyo. Kwa hivyo sasa tutumie kikokotozi, tuweke hii 20. Haya, tumepata hii ni 0, itakuwa ni 0.364. Ni x juu ya 10. Haya, zidisha 10, zidisha 10. Kwa hivyo x ni nini? X ni 3.64. Hiyo ndio jibu. Tumepata x. Hizi wazisomi kwa shule ya msingi au shule ya kati, shule ya kati, middle school. Nchi zingine darasa za 5 mpaka 8, 6 mpaka 8 ni shule ya kati. Nchi zingine, lakini Kenya 1 mpaka 8 msingi.
Nchi zingine 1 mpaka 7 msingi. Lakini hizi hazisomi sana kwa shule ya msingi sana sana. Lakini mtu anazisoma, si ati ni ngumu. Unatumia tu kikokotozi kufanya vitu kadhaa. Acha tuendelee, tusonge mbele. Acha nisonge haraka ili nisichukue muda mwingi. Aya, hapa kuna x kwa 25. Tumeambiwa pata x. Kumbuka hapa kuna mguso ya 55 itatupa kinyume, mguu kinyume juu ya mguu mkabala. Tunatumia kikokotozi tena. Kwa kikokotozi utabonyeza hii, alafu itatokea hivi, uweke 55 hivyo. Haya, nimepata 1.43, kwa hivyo itakuwa ni 1.43 kwa sawa na x juu ya 25. Zidisha 25 zidisha 25 itakuwa ni x ni 35.7. Hii ndio jibu. Au unaweza pata nukta 8. Hakuna shida, zote ni sawa. Haya, tuendelee. Pembe tatu maalum. Hapa kuna pembe tatu maalum. Tumia, tunaambiwa tumia, unaweza tumia kanuni maalum au mguso. Kumbuka kanuni maalum ni kanuni ya 45 45, nyuzi 45 45 na 90, yes, nyuzi 30 60 90. Haya, hapa kuna maswali rahisi sana. 45, alafu hapa tumeandikiwa 9, hapa x. X ni nini? Hakuna haja ya kutumia mguso, kwa hivyo nasema x ni 9. Swali rahisi, kwa nini? Ikiwa ni 45, inamaanisha upande huu na huu zinalingana. 9 na 9. Na umeshajibu, hakuna haja ya kutumia mguso. Kuna x 4 3 30. Hapa ni 30. Hapa lazima utumie mguso? Hapana, sio lazima utumie mguso. Tunajua ya kwamba mguu refu huwa ni mguu fupi zidisha 3. Kwa hivyo mguu refu ni x, acha tuseme mguu fupi ma 3 gawa 3 gawa 3. Ma ni nini? 4. X ni basi, x ni nini basi? Ni 4. Unaweza tumia mguso. Kwa hivyo acha tuandike mguso. Mguso 30 itatupa kinyume, kinyume ni x, upande mguu ile kinyume ni x gawa mguu mkabala ni 4 3. Haya, tuandike bonyeza tan 30 itatupa hiyo, alafu 4 hiyo kizidisha hii itatupa. Sasa hii zidisha hii itatupa nini? Tukizidisha zote hapa tumepata 0.5, tuseme 7 7, na hapa nilipata 6 na hii ilikuwa 6.9. Haya, hii nimepeleka upande huu nikazidisha hii na hii. X ni nini? Ni 4. Kwa hivyo kama hutaki kutumia mguso, unaweza ruka, unaweza chagua kitu kingine. Haya, hapa kuna x, kuna 2, kuna 60. Lazima tutumie mguso? Hapana. Hapa tunaweza tumia Kanuni gani? Hapa hii ni 2. Mguu refu, mguu ile refu. Mguu refu iko sawa na mguu fupi 3. Mguu refu sasa ni 2. Haya. Kwa hivyo gawa 3 3. Ma itakuwa basi ni 2 3 3 3. Kumbuka lazima huwezi ache hii ikiwa hivyo hapo chini. Watu kwa hesabu hatupendi hivyo, utaandika hivi 3. Tunaweza fanya kitu kingine. Tunaweza tumia mguso. Mguso ya 60 itatupa kinyume ni 2 juu ya mkabala x. Zidisha x, zidisha x. Kwa hivyo x mguso 60 itatupa 2. Kwa hivyo x ni nini? 2 juu ya mguso ya 60. Itakuwa ni nini? Mguso 60 tutumie kikokotozi, utaenda kwa kikokotozi, utafute tan, tangent. Uandike tan, hii itatokea, uandike 60 hivyo. Kwa hivyo 2 juu ya hii itakuwa ni 1.15. Sasa tuweke hii pia kwa kikokotozi ili tuone kama zinafanana. Zidisha 2 gawa na 3. Zinafanana. Pia ni moja nukta, pia inaweza kuwa ni 1.15. Kwa hivyo hizi jibu zinafanana. Kwa hivyo kama hutaki kutumia mguso, unaweza achana tu naye. Asanteni, leseni imeishia hapo.